Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hali gani ewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tayari vilishatangulia huko nyuma. Tulikuwa na vipindi tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vikilenga kuleta mafunzo katika jamii, na leo hii kwa mara nyingine tena tukiwa tunautizama mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumekuletea mada takatifu ambayo tutakuwa nayo mimi hapa studio, lakini pia na mgeni wangu ambaye nitamwalika hapa studio kuweza kuizungumzia na kuifikisha katika jamii, tuone ni namna gani inaweza kuleta mafunzo. Na mada yetu hewani kwa siku hii ya leo itakuwa ikienda kwa jina la hii ni meza ya Ramadhani, ya kwamba hii ya leo tutaijadili mada hii kwa urefu zaidi nikiwa na shekhe wangu ambaye punde tu nitamkaribisha hapa studio kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, ewe mpenzi mtazamaji, ili tuweze kufaidika zaidi. Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nimekueleza ya kwamba tutakuwa na shekhe hapa studio ili kuweza kuijadili mada yetu inayokwenda kwa jina la hii ni meza ya Ramadhani. Na kwa bahati nzuri niko na shekhe wangu hapa, Sheikh Miraj, ambaye tutamkaribisha hapa ili tuweze kuijadili mada hii kwa urefu zaidi, tuweze kufaidika zaidi. Sheikh Miraji, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Karibu sana kwa mara nyingine katika studio yetu hii, na ni matumaini yetu ya kwamba nyumbani ulikotoka umewacha salama, na kwa yoyote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine ameweza kupata matatizo, tunamwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumfanyia wepesi insha Allah.
Asante. Allahumma amin. Allahumma amin.
Tunayo mada yetu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo tumeipa jina la kwamba hii ni meza ya Ramadhani. Tutizame mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ndo mada yetu kuu tunataka kujadili katika siku hii ya leo. Tuanzie hapa kwanza. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa aina gani labda?
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimati almu'tasimin wa maqalati almutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawri aljairin wa kaidi alhasidin wa baghi aldhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdi alhamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Katika mwezi huu, mwezi wa Ramadhani ambao tumebaki masiku machache kuingia mwezi wa Ramadhani. Taban mimi sitauelezea mwezi wa Ramadhani isipokuwa nitauelezea kama alivyouelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilipokuwa siku moja kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwandamo ule, siku ya mwandamo ya mwezi wa Ramadhani, aliwakusanya masahaba zake, na alipokusanya masahaba zake akawafunza mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa design gani, ni mwezi ukoje na wao wafanye nini. Katika hutuba yake ile alisema, ayuha nnasu, enyi watu. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema na watu wote, Muislamu ni mtu na asiyekuwa Muislamu ni mtu. Kwa hiyo khitab ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mazungumzo yake, akizungumza na watu wote, akizungumza na wale Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, akiwa anawaelezea mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa design gani. Katika maneno yake akasema, innahu qad aqbala ilaykum shahrullahi bilbarakati warahmati walmaghfira, kwamba enyi watu mwe Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, mnapoishi katika mwezi wa Ramadhani, tambueni mmejiwa na mwezi ambao una sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza huitwa ni shaharu rahma, ni mwezi wa huruma, lakini ni shaharul baraka, ni mwezi wa baraka, lakini unaitwa ni shaharul maghfira, ni mwezi wa msamaha. Kwa hiyo mtakapouishi mwezi wa Ramadhani Na mtakapoingia katika mwezi wa Ramadhani, mtambue mnaishi katika mwezi ambao ni mwezi wenye baraka, ni mwezi ambao ni mwezi wa huruma, ni mwezi ambao ni mwezi wa msamaha. Lakini akaelezea tofauti ya mwezi wa Ramadhani na miezi mingine ambao mwanadamu amepata kuishi, awe Muislamu au asiwe Muislamu.
Sasa.
Masiku atakayoyaishi katika mwezi wa Ramadhani huwa yanatofautiana na masiku mengine. Katika hutuba yake akasema, shaharun huwa inda Allahi afdalu shuhuri, ni mwezi ambao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwezi bora kuliko miezi mingine. Wa ayyamuhu afdalul ayyami, na masiku yapatikanayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, masiku umejaliwa kuishi siku moja katika siku ya mwezi wa Ramadhani, siku hiyo ina thamani kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo ni tukufu mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa amesema wa ayyamuhu afdalul ayyami, na masiku yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani ni masiku bora ambayo hayapatikani katika miezi mingine. Walayalihi afdalul layali, na sio tu siku kwa maana ya mchana, hata zile nyakati za usiku, unapojaliwa kuishi usiku wa mwezi wa Ramadhani. Wakati mwingine mtu anaweza akaona wakati bora ni huu wakati mimi nimefunga toka min alfajiri, kutoka katika wakati ule wa alfajiri mpaka muda ule wa kufuturu. Unaweza kaona hizi ndio nyakati bora katika mwezi wa Ramadhani, lakini hapana, sizo hizo tu peke yake kuwa ni nyakati bora, bal Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema walayalihi afdalul layali, na kila usiku wa mwezi wa Ramadhani ni usiku bora. Kwa hiyo ukijaliwa kuwa katika usiku wa mwezi wa Ramadhani kama ambavyo umejaliwa kuwa katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, uko katika nyakati bora zaidi. Akaachana na kuzungumzia baina ya mchana na usiku, akaachana na majira ya mchana, akaachana na majira ya usiku, akasema wasaatuhu afdalu saati, nyakati kwa ujumla, nyakati zozote zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhani, nyakati za aina yoyote ambazo zinapatikana katika mwezi wa Ramadhani, afdalu saati, ni nyakati bora sana. Na huu ndio ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sasa.
Kwa hiyo utaangalia mwezi wenyewe ni mwezi bora, utaangalia kila siku moja katika mwezi wa Ramadhani, siku ile ni siku bora sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwe ni usiku, ni nyakati bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Nyakati zozote zile ambazo utakazopita wewe katika kuishi katika mwezi wa Ramadhani, basi nyakati hizo ni nyakati bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kwanza tunashukuru sana Sheikh. Tumejifunza mengi sana. Tumepata kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba ni mwezi wa aina gani. Tuzungumzie kitu hiki tena pia kwa ufupi kidogo. Kuna tofauti gani baina ya mwezi wa Ramadhani na miezi mingine? Yaani ni kipi kinaupa uspecial mwezi wa Ramadhani kutofautiana na miezi mingine?
Taban kuna kitu ambacho kidogo kinaweza kuwa ni tofauti kuhusiana na mwezi, nacho kiko katika hutuba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaambiwa katika mwezi huu wa Ramadhani, tumesema kwanza ulivyofahamishwa katika maneno ya Bwana Mtume kwamba ni mwezi ambao umekujieni bil baraka, ni mwezi ambao umekusanya baraka ndani yake, ndani yake kuna baraka.
Asante.
Hii ni tofauti ya kwanza.
Sasa.
Kwa hiyo hakuna mwezi mwingine ambao ndani yake inawezekana umeitwa ni mwezi wa baraka. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ndani yake umejaa baraka, lakini vile vile ni mwezi ambao ni mwezi wa huruma.
Sasa. Baraka.
Sifa nyingine ya pili katika mwezi huo huo mmoja, uko katika mwezi wa baraka, lakini uko katika mwezi wa huruma ambao huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuangaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huonea waja wake huruma katika mwezi ambao wewe pia unatakiwa uwe na huruma, kwa sababu hata katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sema irham man fil ardi yarhamuka man fis sama, irham man fil ardh, mhurumie aliyekuwa ardhini, yarhamuka man fis sama, utahurumiwa na yule aliyekuwa mbinguni.
Sasa.
Kwa hiyo utaona kwamba mwezi huu umekusanya baraka ndani yake na ni mwezi umekusanya huruma ndani yake, la na mlango wa msamaha uko wazi.
Hii ni tofauti baina ya mwezi wa Ramadhani na miezi mingine.
Shukran sana Maulana. Kuna kauli iko mtaani na nafikiri inatumiwa na watu wengi sana, raia wengi wanaitumia, wawe vijana wawe wazee. Unapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna kauli inasema kwamba ametujia mgeni. Watu wakishangilia na wengine wakijivunia kwamba ametujia mgeni. Sasa tuitizame hapa leo baina ya watu, baina ya sisi wanadamu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni nani anastahili kuitwa mgeni?
Kati ya mwezi wa Ramadhani kuwa mgeni na sisi kuitwa ni wageni, hapa kuna lugha mbili naweza kutumia. Ikiwa tunamaanisha mwezi wa Ramadhani ni mgeni kwa kuwa hatukuzoea kuishi mwezi wa Ramadhani au hatukuwa nao kwa mgeni kwa maana ya kilugha tu, kwa maana ya lugha tulizozoea, ni sawa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mgeni. Lakini kwa mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume hatufundishi kuwa mwezi wa Ramadhani ni mgeni, bali Mtume katika hutuba yake ile alieleza, aliweka waziwazi hutuba yake kabla ya mwezi wa Ramadhani, akasema maneno mazuri na yanukuu, huwa shaharun du'itum fihi ila dhiyafatillah, ni mwezi ambao nyinyi mmefanywa kuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa sisi katika mwezi wa Ramadhani ni wageni katika mwezi ule wa Ramadhani, bali sio wageni wa mwezi wa Ramadhani, ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekichagua, kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo sisi kama tunavyofunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa duaitum fihi ila dhiyafati la, kwamba sisi tumefanywa kuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sisi ndio wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Taban.
Manake nafikiri ilisambaa sana hii kauli ya kwamba mwezi mtukufu ni mgeni wetu amekuja. Okay, kulikuwa na swali hapa linajizalisha lenyewe ndani ya swali hili. Ikiwa mwezi mtukufu ni mgeni, kawaida ya mgeni akifika anatakiwa akirimiwe. Je, tuna ukirimu vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na ikiwa sisi ndo wageni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye sisi ndo wageni wake sasa ametualika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mgeni huwa anakirimiwa. Labda kuna ikrama gani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kutukirimu sisi wageni wake?
Katika mwezi wa Ramadhani kama tulivyosema, kwa kuwa sisi ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yarudia aliposema huwa shaharun du'itum fihi ila dhiyafatillah, ni mwezi ambao nyinyi mmefanywa kuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa kuwa wageni wa Mwenyezi Mungu, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waju'iltum fihi min ahli karamatillah, nyinyi mmefanywa kuwa ni watu watukufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwepo katika mwezi wa Ramadhani, kuwa nyinyi ni wageni wenu, na mgeni siku zote ni mtu mtukufu. Kwa hiyo mmefanywa kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni watukufu. Sasa Mwenyezi Mungu anawakirimu nini nyinyi ikiwa nyinyi ni wageni wake? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, kwanza kuingia mwezi wa Ramadhani na kuishi mwezi wa Ramadhani kwa kuwa nyinyi ni wageni wake, anfasukum fihi tasbihun, pumzi zenu.
Subhana.
Tizama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomkarimu. Yaani wewe tu kwa kuwa mgeni wake, cha kwanza Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokukirimu nacho kwamba pumzi yako katika mwezi wa Ramadhani, unapopumua katika mwezi wa Ramadhani, ile pumzi yako hufanywa kuwa ni tasbih, yani kana kwamba umesema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allahu Allahu akbar, na hali ya kuwa hukusema. Kwa hiyo hukuleta tasbih, lakini pumzi yako ile huhesabiwa ni tasbihi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokirimu wageni wake. Lakini vile vile wanaumukum fihi ibada, na usingizi wenu. Wakati mwingine mkilala katika miezi ya kawaida, kwa kuwa nyinyi si wageni wa Mwenyezi Mungu, hamkuwa ni wenye kupata chochote, hampati chochote.
Lakini katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya wanaumukum fihi ibada, yani usingizi wenu ule mnaolala katika mwezi wa Ramadhani, usingizi wenu ule ni ibada, yani mnahesabiwa mnafanya ibada. Umelala tu, umeamua umepumzika. Sasa kule kupumzika kwako sio bure, kule kupumzika kwako pia huhesabiwa ni ibada. Hii ni namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotukirimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini wa amalukum fihi maqbulun, na matendo yenu yale myafanyayo, matendo ya kheri, unatoa sadaka, unaamrisha mema, unakataza maovu, unajitolea, unawalisha mayatima, unajitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu, unaitoa mali yako katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Haya matendo yako katika miezi ambayo ilisokuwa mwezi wa Ramadhani ulikuwa una uhakika kwamba ninapowalisha maskini napata au sipate, una yakini juu ya hilo. Ulipokuwa wewe unatoa sadaka katika miezi ya kawaida, huna yakini kwamba je, sadaka hii ninayoitoa, sadaka hii ninayowapa watu, je, sadaka hii itakuwa ina malipo kwangu mimi, ina maana yoyote kwangu mimi? Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukifanya mambo hayo mema katika mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema wa amalukum fihi maqbulun, na matendo yenu ni yenye kukubalika. Yale matendo mema mnayoyafanya katika mwezi wa Ramadhani yanapokelewa, yani moja kwa moja imeondoshwa hijab, limeondoshwa pazia, mambo yenu ni yenye kukubalika. Wa duaukum fihi mustajabun, na maombi yenu katika mwezi wa Ramadhani ni yenye kujibiwa. Una mambo unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haujibiwi, ulikuwa sio mwenye kujibiwa katika miezi iliyotangulia, basi tumia mwezi wa Ramadhani sawa sawa. Huu mwezi wa Ramadhani muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakujibu maombi yako, kwa kuwa ni mwezi ambao umefanywa kuwa ni mgeni wa Mwenyezi Mungu wewe, na Mwenyezi Mungu ameondosha hijabu katika majibu yake. Yani ni kwamba utakapoomba direct Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujibu.
Unajibu.
Lakini tuombaje? Hii ndio kitu cha muhimu.
Asante.
Namna ya kuomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatufundisha, sio mujarrad tu mtu ameamua kuomba anaomba, yani mujarradu dua, yani dua tu mtu kajikalia tu, haina maandalizi yoyote, hamna mpango wowote. La, dua yenyewe ya kuomba katika mwezi wa Ramadhani ili uweze mambo yako yaweze kukubalika, dua zako zijibiwe, basi kuna mfumo ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameelekeza akasema, fasalullaha rabbakum biniyatin sadiqa, muombeni Mola wenu kwa nia za kweli. Yani muombe Mwenyezi Mungu ukiwa umedhamiria haswa, na muomba Mwenyezi Mungu, nina jambo langu nimedhamiria, nimeamua, Mwenyezi Mungu anijalie katika jambo langu hili, Mwenyezi Mungu anijibie dua yangu hii. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu kwa nia ya kweli, sio muombe Mwenyezi Mungu kwa mzaha. Wa qulubin tahira, na wakati huo huo umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa na moyo msafi, moyo tayari umetaharika, uko na moyo wako umejitaharisha. Lakini tu sio muombe katika mambo hayo mazuri, hayo mambo hayo mazuri ambayo unahitaji kwa kuwa imefunguliwa milango, mambo hayo unahitaji, la, bali muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yuwaffiqakum lisiyamihi, Mwenyezi Mungu akuwafikisheni kuufunga mwezi wa Ramadhani, wa tilawati kitabihi, na kukisoma kitabu chake. Kwa nini usipofanikiwa katika mfumo huu, yani mambo yako hayakukubaliwa katika mwezi wa Ramadhani, dua zako hazikubaliwa katika mwezi wa Ramadhani, hukufunga katika mwezi wa Ramadhani, hukusoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema fa inna shaqiya, mwovu mno, man hurima ghufrana Allahi fi hadha ash-shahr al-azim, ni yule atakayekosa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Subhanallah.
Kwa hiyo utaona mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anatukirimu kwa mambo hayo niliyoyataja. Anatukirimu kwa mambo mengi, lakini pia ametuwekea milango wazi, milango ya mambo yetu, matendo yetu mema tunayofanya yote yanakuwa ni yenye kukubalika.
Asante. Tunautizama mwezi mtukufu wa Ramadhani ya kwamba ni mwezi ambao tunapaswa kufunga katika mwezi huu, lakini pia tunayo ibada ya swala ambayo ni maarufu sana kwa waumini wote, ya kwamba funga mwenzie ni swala, ndo huwa zinaenda pamoja.
Ndio. Ndio.
Labda Shekhe, kwa kutuongezea hapa, Je, kuna ibada nyingine yoyote ukiachana na swala ambayo muumini au mwanadamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani anatakiwa kuifanya ili kuendana na ile ibada yake ya funga?
Hapa kwanza ulipozungumza habari ya swala na funga, ukionyesha kufunga mwenzake ni swala na
Yaani kuna namna watu wamezitengeneza kama mapacha hivi, yaani ukifunga lazima uswali.
mapacha fulani, umenikumbusha maneno ya al-Imam Jaafar Sadiq. Siku moja na mmoja wa wanazuoni wakubwa alikuwa akimuuliza kulingana na hali, akimuuliza kwamba kati ya swala na funga ni kipi bora?
Asante.
Taban hata sisi wengine wakati mwingine tunakuwa na mambo kama haya.
Tunatatizika pia ya kujiuliza
Kuna mtu anafunga lakini haswali, au kuna mtu anasema mimi sijafunga lakini naswali mbona.
maswali leo.
Unaona? Kwa kuna vitu kama hivyo. Sasa Imam Jaafar Sadiq alikuwa na mwanazuoni mmoja alikuwa kawaida hutumia kiasi, yeye kawaida hufanya vipimo, hupimisha baina ya hiki na kile. Basi akawapimisha, akamuuliza, kwa kuwa yeye ni mtu wa vipimo kama hivyo, Imam Jaafar Sadiq akamwambia vipimo vya makosa mara nyingi. Yaani dini haipimwi kwamba kwa ile dhana yako kwamba nahisi hichi kitakuwa bora.
Hiki ni kizuri pia.
Sasa Imam Jaafar Sadiq kwa sababu alikuwa ni mtu wa kupima vipimo, akamuuliza, hivi kati ya swala na funga ni kipi bora?
Nafunga.
Basi yule bwana akajibu bwana, swala itakuwa ni bora. Kipimo chake kilikuwa nini? Kipimo chake ilikuwa swala ni bora kwa sababu swala huwezi kuiacha.
Daima.
Kila siku utaswali. Swala huwezi kuiacha. Kwa kuwa kila siku utaswali, hii ni dalili ya kwamba swala ni bora. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani kwa mwaka huja mara moja, lakini swala utaswali mwaka mzima.
Mara moja tu.
Sasa akasema swala ni bora. Imam Jaafar Sadiq al-Musaddaq bi abi huwa wa ummi akamuuliza, akamwambia ikiwa swala ni bora, akamwambia je, inakuwaje sasa mwanamke halipi swala lakini analipa funga? Yule mwanazuoni akamtizama al-Imam Jaafar Sadiq. Ukiyatizama mkweli ndivyo ilivyo.
Yani maana asante.
Mwanamke akiingia katika ada yake huwa swala halipi, kama zimempita zimempita.
Asante.
Lakini akiingia katika ada yake katika mwezi wa Ramadhani, mwanamke lazima alipe ile funga. Sasa Imam Jaafar Sadiq anasema ikiwa swala ni bora, mbona mwanamke halipi? Lakini funga hapa, mbona mwanamke analipa? Kwa hiyo kitu ninachotaka kusema ni kwamba kila kimoja kiko katika njia yake.
Asante.
Funga ina ubora wake kwa mlango wake, na swala ina ubora wake kwa mlango wake.
Wake.
Kwa hiyo hauwezi kupimisha swala na funga. Swala ni ibada ambayo iko katika mfumo wake, lakini na swala pia iko katika mfumo wake. Kwa hiyo chukua funga katika mfumo wake, ndio maana iko katika mwezi wa Ramadhani na una utaratibu wake, na swala nayo pia ina utaratibu wake. Kwa hiyo Muislamu kama ambavyo anavyotakiwa kuswali, vile vile anatakiwa kufanyaje? Kufunga. Yote haya kama ambavyo ni wajibu kwake yeye kuswali, basi vile vile ni wajibu kwake yeye kufunga.
Asante.
Sasa turudi katika ibada ambazo ni muhimu kufanyika, sababu swala ni ibada ipo, na bahati nzuri kukutana na mwezi wa Ramadhani. Katika mambo ambayo ni ya muhimu kufanya, katika mambo mengine ambayo ni ya muhimu kufanya katika mwezi wa Ramadhani ni kutoa sadaka. Na hili ni katika hutuba hiyo hiyo ya mwezi wa Ramadhani, ya kuingia mwezi wa Ramadhani, amewaambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam masahaba zake, amewaambia maneno yafuatayo: watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum, jitahidini sana mkiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani muwasaidie wale wenzenu wasiojiweza na wale maskini wenu wasaidieni, toeni sadaka, wapeni, mjitahidi kutoa katika mwezi wa Ramadhani.
Asante.
Lakini msiishie tu kutoa, lakini kuna maneno mengine taban sio katika swali lako, lakini ni muhimu nayaona maneno haya kuyajazilia katika hutuba hii ya Bwana Mtume.
Sasa.
Akasema, wawaqiru kibarakum, na heshimuni wakubwa zenu. Mlikuwa katika miezi ya kawaida hamna tabia hiyo, wakati mwingine mnajisahau. Taban ni sheria ya Kiislamu, mkubwa kumheshimu mdogo. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anazingatia kwamba funga huambatana na kutoa sadaka, lakini si kutoa sadaka peke yake. Pamoja na kutoa sadaka, muheshimu wakubwa wenu, warhamu sigharakum, na wahurumieni wadogo zenu. Wadogo waheshimu wakubwa, na wakubwa ni jukumu lao kuwahurumia wadogo. Sio utaona leo Utakuta mtoto wa Kiislamu kwa kuwa yeye ni mdogo, labda darasa la saba na dada yake labda yuko sekondari. Kwa hiyo utakuta yule wa darasa la saba kwa kuwa ndo mkubwa, basi yeye ndo mdogo. Sasa yeye ndo fanya kila kitu, akitoka shule apike yeye, achote maji yeye, aoshe vyombo yeye, adeki nyumba yeye. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mdogo na anatakiwa kuheshimu. Dada amemwambia achote maji, aoshe nini, kamtengenezea ratiba. Hapana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, warhamu sigharakum, wahurumieni wadogo zenu, mwahurumie. Kwa hiyo wewe mkubwa mkumhurumia huyu mdogo wangu amefunga, afanye kazi zote yeye. Kwa hiyo funga inahitajia pia iambatane na mambo kama haya, wakubwa kuwaheshimu wadogo, lakini ni kazi ya wakubwa pia kuwahurumia wadogo. Ndio mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mafunzo ya maisha ambayo tunatakiwa tuishi katika mwezi wa Ramadhani. Lazima wakubwa waheshimu wadogo na wadogo wahuru, na wadogo waheshimu wakubwa na wakubwa wahurumie wadogo.
Oh,
Wasilu arhamakum. Lakini kipengele kingine cha maisha anasema ilikuwa hamna tabia nyie ya kuunganisha udugu.
asante.
Sasa katika maisha ya mwezi wa Ramadhani, unganisheni udugu wenu, msikate udugu. Una ndugu yako mtembelee, haja kutembelea mwaka mzima, jitahidi katika mwezi wa Ramadhani mtembelee. Una tabia kuwajulia ndugu zako hali, basi wajulie hali katika mwezi wa Ramadhani.
Sawa sawa.
Yani ni muhimu mwe mmebadilika katika maisha, msiishi maisha yale ambayo mlozoea kuishi katika miezi mingine. Lakini vile vile akaendelea akasema, wahfadhu alsinatakum, na hifadhini ndimi zenu. Haya ndo maisha mnatakiwa kuyaishi katika mwezi wa Ramadhani. Ulimi wako uchunge. Kulikuwa na tabia wewe hauchungi maneno, litakalo kutoka mdomoni ndio limesha kutoka hivyo, ni zuri ni baya litajua lenyewe. Sasa katika mwezi wa Ramadhani, wanadamu uko katika mwezi wa Ramadhani, unatakiwa uchunge maneno yako. Yale maneno unayoyatoa uyangalie, maneno haya ninayoyatoa katika ulimi wangu maneno ya sawa sawa, maneno haya nayoyatoa yana radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kauli zangu ninazozitoa, kauli hizi zina radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kauli zangu ninazozitoa hazimkwazi mtu yoyote, hazimfanyi mtu yoyote kujisikia vibaya. Kwa hiyo tuna haja ya kuchunga ndimi zetu, kuhakikisha hatutukani, kuhakikisha hatusengenyi. Lakini vile vile katika maneno ya mwisho haya nayamalizia, akasema vile vile sio tu mchunge, waghullu amma la yahillu nadharu ilayhi absarakum, na msiangalie vile ambavyo sio halali kwenu nyinyi kuviangalia. Wa amma la yahillu listima'u ilayhi asma'akum, na vile vile msisikilize yale ambayo sio halali kusikiliza kwa masikio yenu. Kwa hiyo haya ni machache nimejazilia katika swali lako, ambao ni mfumo wa maisha ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anataka Mwenyezi Mungu aturidhie katika maisha ambayo tunaishi katika mwezi wa Ramadhani, na utaratibu huwe namna hii, kwa haya machache niliyoeleza katika khutba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Shukran sana Maulana. Maswali ni mengi sana, na kama inavyotambulika mwezi mtukufu wa Ramadhani una mambo mengi sana ambayo ni muda mchache tu, lakini kuna mambo mengi ambayo jamii inapaswa kuyafahamu, inapaswa kuyaelewa. Nafikiri muda umetutupa mkono kwa kipindi chetu cha muda huu. Tukomee hapa kwa siku hii ya leo kwa kipindi chetu hiki. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi, atupe muda tena mwingine, atupe taufiki ili tuweze kuendeleza kipindi chetu hiki ambacho tumekipa jina la meza, kwamba hii ni meza ya Ramadhani, na watu watajifunza mengi kupitia katika meza hii ya Ramadhani. Inshallah, Sheikh, ni tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe tena kwa mara nyingine mimi na wewe ili tuweze kuendeleza pale tulipoishia. Na mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati kwa siku hii ya leo. Tukomee hapa kwenye kipindi chetu kwenye siku hii ya leo. Sikuwa na mengi, ni mimi ndugu yako Ramadhani Kisagase, nikutakie siku njema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.